Thank you so much, my brother David and Madam Violet, for making us proud today. Asanteni sana. Kuna mtu mahali amekataa kupiga makofi, hajafurahi. Kwa nini?
Mbili, tatu. Karibu, karibu nyumbani, karibu sana. Utubariki na Mungu akubariki. Thank you, thank you so much. Thank you.
Pia kwa njia ya kipekee ningependa kuombea watu wote ambao wangetamani sana wawe hapa siku ya leo lakini hawawezi, hasa wagonjwa na wazee, na pia mapadri, Padri Bernard Omuse, Padri Daniel Mwangi, Padri Christopher Wanyonyi na Padri James Mabele, kwamba Mwenyezi Mungu awape pumziko la milele. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu. Uangaze moyo wangu kwa neema ya Roho Mtakatifu, nipate kuyahudumia vema mafumbo yako na kulitumikia kanisa lako kwa uaminifu, niweze kukupenda wewe kwa mapendo yasiyo na ukomo. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Tulisikize neno la Mungu Baba, neno la Bwana linaletwa kwetu sisi sote, tulisikize neno Mungu, neno linatujenga, neno la Bwana linaletwa kwetu sisi sote, tulisikize neno Mungu, neno linatujenga.
Na kuwalinda. Mwenyezi Mungu awaangalie kwa wema na kuwafadhili. Mwenyezi Mungu awaonyeshe wema wake na kuwapa amani. Ndivyo mtakavyotamka jina langu juu ya Waisraeli, nami nitawabariki. Neno la Bwana.
Tumshukuru.
Zaburi 110. Ndiwe kuhani hata milele.
Ndiwe kuhani hata milele.
Kwa mfano wake Melkizedeki.
Kwa mfano wake Melkizedeki.
Ndiwe kuhani hata milele. Kwa mfano wake Melkizedeki.
Ndiwe kuhani hata milele. Kwa mfano wake Melkizedeki.
Wanakwaya mtatuongoza.
Ndiwe kuhani, kuhani, ndiwe kuhani hata milele. Kwa mfano, mfano wake kuhani Melkizedeki. Neno la Bwana wangu, njoo uketi mkono wangu wa kuume, hata nifanyapo adui kuwa chini yako wewe. Ndiwe kuhani, kuhani, ndiwe kuhani hata milele. Kwa mfano, mfano wake kuhani Melkizedeki. Ndiwe kuhani, kuhani, ndiwe kuhani hata milele. Kwa mfano, mfano wake kuhani Melkizedeki.
Daima tunamshukuru Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo wakati tunapowaombea, maana tumesikia juu ya imani yenu kwa Kristo Yesu na juu ya mapendo yenu kwa watu wote wa Mungu. Imani yetu na mapendo yenu vina msingi katika tumaini mlilowekewa mbinguni. Mlipata kusikia juu ya hilo tumaini mara ya kwanza wakati mlipohubiriwa ule ujumbe wa kweli na habari njema. Injili inazidi kuzaa matunda na kuenea ulimwenguni kote kama vile ilivyofanya kwenu nyinyi tangu siku ile mliposikia juu ya neema ya Mungu na kuitambua ilivyo kweli. Mlijifunza juu ya neema ya Mungu kutoka kwa Epafra, mtumishi mwenzetu, ambaye ni mfanyikazi mwaminifu wa Kristo kwa niaba yetu. Yeye alitupa habari za upendo wenu mliojaliwa na Roho. Kwa sababu hiyo, tumekuwa tukiwaombeeni daima tangu wakati tulipopata habari zenu. Tunamwomba Mungu awajazeni ujuzi kamili kwa matakwa yake, pamoja na hekima yote na ujuzi wa kiroho. Hapo mtaweza kuishi kama anavyotaka Bwana na daima yanayompendeza. Maana maisha yenu yatakuwa yenye matunda ya kila namna na matendo mema, mtazidi kukua katika kumjua Mungu. Mungu awajalieni nguvu kwa uwezo wake mtukufu, ili muweze kustahimili kila kitu kwa uvumilivu. Na kwa furaha mshukuruni Baba aliyewawezesha nyinyi kuwa na sehemu yenu katika mambo yale aliyowawekea watu wake katika ufalme wa mwanga. Yeye alituokoa katika nguvu ya giza, akatuleta salama katika ufalme wa mwanawe mpenzi. Kwake yeye tunakombolewa, yaani dhambi zetu zinaondolewa. Neno la Bwana.
Somo la Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako.
Yesu alizaliwa mjini Bethlehemu mkoani Yudea, wakati Herode alikuwa mfalme. Punde tu baada ya kuzaliwa kwake, wataalamu wa nyota kutoka mashariki walifika Yerusalemu. Wakauliza, "Yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu." Mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, yeye pamoja na wakazi wote wa Yerusalemu. Basi akawaita pamoja makuhani wakuu wote na walimu wa sheria, akawauliza, "Kristo atazaliwa wapi?" Nao wakamjibu, "Mjini Bethlehemu, mkoani Yudea. Ndivyo nabii alivyoandika. E Bethlehemu, nchini Yudea, wewe si mdogo kamwe kati ya miji maarufu ya Yudea. Maana kwako atatokea kiongozi atakayewaongoza watu wangu Israeli." Hapo Herode aliwaita faragani hao wataalamu wa nyota, akawauliza wakati hasa ile nyota ilipowatokea. Kisha akawatuma Bethlehemu akisema, "Nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyu. Mkishampata, nileteni habari ili nami niende kumwabudu." Baada ya kumsikiliza mfalme, hao wataalamu wa nyota wakaenda. Kumbe ile nyota waliokuwa wameiona upande wa mashariki iliwatangulia hata ikienda kusimama juu ya mahali pale alipokuwa mtoto. Walipoiona hiyo nyota, walifurahi mno. Basi wakaingia nyumbani, wakamwona yule mtoto pamoja na Maria mama yake. Wakapiga magoti, wakamsujudia. Kisha wakafungua hazina zao, wakampa zawadi: dhahabu, ubani na manemane. Mungu aliwaonya katika ndoto wasimrudie Herode. Hivyo wakarudi makwao kwa njia nyingine. Injili ya Bwana.
Itsukha obuwanga bukhongo. Na abandu abo ne balonda ing'ining'ini ilia, ne babola mbu, "Bula khwalola ing'ining'ini ilia," ne bayilonda, na wanafuata. Na walipotembea tembea wakafika mahali, na ikapotea. Wakajikuta kwa Herode. Herode anaashiria, okay, he designates people who have hatred from within, haters, people who are not even Christians, watu wenye wivu, jealousy. He is a sign of destructive forces and confusion at the same time. Herode. Sasa hao wakajikuta kwake. Na walimuuliza tu kwa roho safi, "Sisi tumekuja kuabudu mfalme kwa sababu nyota ilizimia hapa." Yaani wivu ikamuingia, roho ya uharibifu. Baba watoto, shukuru Mungu. Mungu amekupa mzee na umlinde vizuri. Na pia mzee, basakhulu, oliwola ena alafu obola, "DJ, weka mahewa." Ebara, basi wakera kwa sura yako mzuri mama. Sema asante.
Shukurani. Akhabola lukali mayi ta kawulila olaba otawa wesi. So let's learn to appreciate people's efforts. When somebody has done something good for you, be a gentleman, be a lady, to appreciate by saying thank you. Na Mungu amewajalia wanafamilia, mzee oli nende madam, madam oli nende omusakhulu. Khubola muli asante Mungu kwa kutuweka katika maisha ya familia. Simufunge ndoa. Huku ni bamenyile kimiaka karibu 30 ndoa ta. Nakofule mukhafunge ne mulinga Abraham nende Sara. Bali wesi ufungakho kimiaka kiachile ata olinyobalolakho yani amoniye kotoli sifuria siefuka busi bwa mianda ata bakhape picha serura ta siloma busa. Bakharekho sekhwisisi bana ne balolanga. Mada mukaluwo olulakho bweni bali yesi kafwalile khaneti miaka 70 anikile bano bali yesi kapa esmile byana bitile neti bilukha bili manyana munyu kenya khatu. So shukuru Mungu kwa kufunga ndoa. Khubola muli asante Wele ta. That is why khuli nende omusakhulu Bora ali ano, ndugu yangu Vini nende Remi kintu kimilimo kyabo none mukhafunga ta mwalinda si. Na sisi huku tunasema asante Mungu. Twabona hata fwesi Father Alphonse abola yesi bali asile sange ewe ni wasila sori. Andi khuli ano bwene. Lakini sabola ali ni shukuru Mungu na ametualika ta. So tunashukuru Mungu. So Father Alphonse, tunakushukuru kwa kuvumilia kwako, kwa kujitolea, kusoma kwa bidii, ukapita mtihani, ukakuwa padri na ukatualika hapa. Father Alphonse, thank you and may God bless you. Buli mundu ubola kholi Father Alphonse, thank you and may God bless you. Ulikholoma mala warulile inelile. Yeah, learn to say thank you. Hata mbara nabona khano lisi likho lirura abundu fulani. Keno olinyoyola chisecho banyo bakhuwakho pilau kholya nokholoma. Bandu bali membelekeo. Nekhubola muli asante kholya noloma. Mbata pilau ta, mbata khanyama ta. Mbata bitungulu sebyolelemo ta mbone bandu bepangakho nibyo bakhanyala ta bisi. Bamala bakhola. Yani shida bitungulu. Ya pilau yo kwa heshima, kama shida ni vitunguu, wole khusoko kula vitunguu meme nokasirekho pia mimi khubona nga khwamala. Bali mkono mtupu aula banyo khwamala ano ndikhonja mukhulundu imise bele ndaimbo mbo okende bulayi yani ndio busa. Tuma kitu na msisahau ya kuto sema shukrani. So siku ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia Padri Manyanga kutoka area hii. Khubola khuli Wele orio. Bali shekhunungo siekhela nabe fuse khuli nekhabi. Nekhuloma khuli asante Wele kutujalia tukapata Padri Manyanga kati yetu na wenzake. Khuli asante Wele. Baba mai nende family kwa jumla murio muno khulinda ne khukhusia ndugu yetu, mkamsomesha, mkajitolea, mlijinyima mengi, mkamshauri kabanga afwanali. Mai papa nende be mungo muno murio muno Wele abawe khabi po. Asante. Hata pia wenye wako kwa jikoni, hata kabla hatujawaona pia tunawashukuru. Kazi mzuri. Wanakwaya murio muno ambao andika afwana kari Alphonse yenye anyala kembe besi nende soprano ete. Semwakholele bulayi. Murio muno Wele abawe khabi. Abaya bango orule mwalo seria mani mwecha sa paka ano. Nyasaye ababarikie, Nyasaye abalinde nende family cheng'we. Nimubwao mubweo nende khabi ya Nyasaye nende mirembe kiefwe da. Mani nga nimwolayo musikengekho imonye bilayi syesi nza khungira njicha da. Nyanga mwanjibira da. So nikushukuru. Na Mabeshte wake wote,
Yesu asante.
Na wazazi wake wote,
Yesu asante.
Twakushukuru,
Mwema sana, Yesu asante.
Kwa mabradha wetu hapa,
Yesu asante.
Kwa masista wetu leo,
Yesu asante.
Kwa mapadri wetu wote,
Yesu asante.
Kwa padri wetu Bore,
Yesu asante.
Kwa padri Vini wetu,
Yesu asante.
Waingie kwa Legio na moyo mtakatifu wa Yesu, ili kazi yako Baba iendelee na mwishowe sisi wote tuone ufalme wako.
Katika mioyo yetu. E Baba, twakuomba.
Imani ipanuke katika sehemu hii ya parokia Kibabii, ili wazee wetu ambao huenda wakachanganyikiwa na imani tofauti ambayo ni mapokeo ya wazee, kwa imani inayotoka kwa Mungu ndiyo itakayotupeleka kwa Mungu na kutujalia kupokea baraka katika muda wetu uliobakia hapa ugenini. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uwafutie wazee wetu, baba na mama, waondoke katika misingi ya mababu, mila na desturi chafu ambazo sio mafunzo ya dini, bali wao wazalendo katika Ukristo wao ni familia kimaadili. E Bwana, tunakuomba.
Okay, ni kipindi cha matoleo. Wacha tuweze kufurahia. Ni nafasi ya muhimu sana na wote tuweze kushiriki. Kala nono. Good. Nayo tukianza, kama ibikalakala byawele,
Bwana Mungu, uchukue sadaka zetu, upeleke mbele ya uso wake Mungu. Malaika wa Bwana Mungu, uchukue sadaka zetu, upeleke mbele ya uso wake
Mwenyezi, pokea dhabihu hizi tunazokutolea kwa uchaji. Umtazame Kristu wako aliye kuhani na sadaka. Unishirikishe ukuhani wake, nipate daima kujitoa sadaka ya kukupendeza. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba mwema, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo. Uliumba vitu vyote kwa njia ya neno wako, tena ukamtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi. Akajifanya mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alisulubiwa msalabani, akashinda mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi, e Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakaza kwa Roho wako. Akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume na mashahidi wako wenye heri, na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako.
Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Joseph Obanyi, maaskofu na watumishi wako wote, pamoja na taifa lako lote.
Njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, utujalie kwa wema amani maishani mwetu. Utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote. Tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Uliwaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tutakiane amani.
Huyu ndiye mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona.
Subira nemakhulisibwa nomubili namabanga komusyalo unyenya muno, ewe unyenya khubela silibwa sya mwoyo kwange. Ese nyala ndyo khuloba khwenya ewe toto ni mumwoyo kwange kwosi. Kusabe umbe inema yekhwenya ewe chindalo chosi nende inema yebufwana. Sala ebula esunga. Nasaye wange, omwoyo kwange mulayi mwene, senyala ta khunyola bulayi mwoyo kwange. Ewe omunyali we bindu byosi, kusaba olosye omwoyo kwange kube sala khwekomba. Nasaye wange, omwoyo kwange kukhwekomba, ewe obele khusangala. Kusabe wingile wange, wikhale wange, nese nikhale wuwo.
Ni wakati wa kupokea kwa wale ambao wanastahili.
Mwema, uniwezeshe kukutumikia kwa uaminifu, uniwezeshe pia kutumia kwa bidii maisha yangu kwa ajili ya wokovu wa watu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Yes.
Inulie uso wake na kuwapa amani. Amina. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.
Amina. Nendeni na amani.
Msiende, mketi.
Nashukuru wazazi kwa kumpa elimu ya kimsingi na ya upili ili kufikia kiwango ambacho aliweza kupata cheti cha kumwezesha kukubalika na kanisa ili aweze kuingia kwa system ya malezi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Asante sana wazazi kusomesha padri, kuwajibika, kutoa fedha na usaidizi wote mliyempa, tunawaambia asante sana. Sehemu yenu ya tatu ya kuwashukuru wazazi ni kwamba imani inatokea kwa familia. Kwa hivyo mlipeleka padri kwenda kubatizwa na kupitia kwa hiyo masakramendi. Kwa hivyo kwa hiyo imani tunashukuru Mungu aliyewapa imani, na nyinyi nanyi kuona kwamba mna imani hiyo inaingia katika watoto wenu, na ile mchango wenu ya kuona kwamba padri anapokea imani kama mtoto wa familia, tunasema asante kwa Mungu na asante kwa kazi hiyo nzuri ya imani kwa kanisa. Kama wanakibabii tunashukuru kanisa. Tunashukuru kwanza kanisa kuanzia wale waliomfunza dini, wale walimu waliomfunza dini ambao walifanya kazi nzuri, na nimeona Francis Mayamba ambaye alifunza wengi wetu dini yuko hapa. Asante kwa kazi hiyo na timu yote ya makatekisa ambao walifanya kazi katika parokia Kibabii. Asante sana. Tungependa kushukuru padri aliyembatiza na paroko wale ambao wamemlea hapa Kibabii, na tungependa kwa heshima hii kumwangalia aliye kwa paroko na Vicar General wetu Padri John. Naamini kwamba kwa muda mrefu amelelewa na yeye kufikia kiwango hiki. Kwa hivyo Padri John, hongera. Ningependa pia kushukuru paroko wa sasa Father Simon, Father Remi na Father Vincent kwa nafasi ambayo wamecheza kufikia siku ya leo kumupa msaada anayehitaji kulingana na sherehe kubwa kule Webuye, hata akiwa shemasi na pia kuwa hapa siku ya leo. Tunaambia Mungu awabariki na pongezi kwa kazi hiyo nzuri, Father Simon na timu yako. Wale mapadri ambao wamehusika kwa malezi, maparoko mbalimbali ambao amepitia mikononi mwao mpaka siku amefikia kiwango cha kuwa padri. Tunakumbuka padri hasa Padri Upingo ambaye amekuwa mlezi wake mpaka wakati huu akipata upadri. Pongezi Padre Nduku Romano. Tunashukuru seminari hizo zote na Mungu abariki mapadri wetu walimu kule. Naamini kwamba wale ambao wako hapa mapadri walimu na wale ambao wako mbali pia tunasema pongezi kwa kuwafunza hawa mapadri na hasa Father Alphonse. Mungu aendelee kuwabariki, muendelee kufanya kazi nzuri kwa kanisa lake Mwenyezi Mungu. Joseph ambaye ndiye aliyewapa daraja ya upadri, hiyo kazi aliyoifanya kama wanakibabii, tunasema asante kushirikisha ndugu yetu heshima hiyo kubwa, madaraka makubwa na kuongeza nambari yetu ya mapadri katika parokia hizi nne. Nasema Mungu abariki askofu wetu na aendelee kuimarisha huduma yake, na sisi nasi tuendelee kubarikiwa na kazi anayefanya katika jimbo la Kakamega na jimbo letu la Bungoma. Asante Baba Askofu Obanyi Joseph. Naamini kwamba kazi yangu ningependa kusema thank you wanakibabii wenzangu kuwa hapa na wale ambao hawako hapa. Mungu aendelee kubariki wanakibabii. Sifa kwa Mungu, nasi imani yetu iongezeke hata zaidi kwa jina la Yesu.
Lakini kazi hiyo sio mimi nilianza, kuna mwenye alianza na yeye na ako hapa, Father Gabriel Muhongo. Alafu Father Gabriel Muhongo vile alitoka, tukakuja na Father Baro, yeye pia yuko hapa. Father Baro. Father Baro masaa ya mbele. Siku hizi naona masaa imeharibika huko sana kwa sababu Father Martin Wanyonyi. Father Martin Wanyonyi ako wapi?
Yeye anaenda kutafuta vijana wengine. Yeye ni mkurugenzi wa vijana, kwa hivyo ako kazi yake huko. Tangu wakati alipoenda St. Peter's Seminary na vile alipokuwa kwa St. Peter's Seminary, aliendelea kuonyesha dalili ya kuwa huu mwito ako nao, na ndio maana kaendelea kuweka sala na kuongeza sala, akisaidiwa na vocational director ambaye yuko hapa, Father Crispinus Barasa. Huyo ndio mlezi wa vijana ambao wanataka kuwa mapadri katika jimbo letu, na tukafurahi, na hata leo tumefurahi. Kwa Mwalimu David pamoja na Mama Violet kwa kuruhusu Alphonse kusomea hii kazi na kumtoa ili aweze kumtumikia Mungu na kutumikia kanisa. Najua David ali insist ya kwamba watoto wake wote wapitie St. Peter's Seminary. Na si Alphonse peke yake alipitia St. Peter's Seminary. Kuna wengine, lakini wengine walikataa. Sitaki kuwataja majina. Labda pengine wanafanya kazi nyingine nzuri mahali pengine. Kwa hivyo ningependa kushukuru familia hii na Wakristo wote wa Miluki Sub Parish kwa ule usaidizi ambao mlipatia Alphonse akafika mahali amefika hapa. Na kwa vile bado natakana wengine natakana wasafiri waende Magombe, jua Magombe ni mwisho wa dunia. Sitaki kuharibu wakati mwingi ili wakuja wakanyeshewa njiani wakasema tukienda huko tulikanyeshewa kwa sababu. Lakini kama mnanyeshewa na mna furaha hiyo, hata mvua hamwezi kuisikia. Kwa hivyo asanteni. Naombea Father Alphonse. Nafikiri mahubiri ya leo Father, najua hiyo Father mwenye alihubiri anaitwa Emmanuel, ndio maana alisoma anaitwa Emmanuel. Hiyo ingine kama unasema shauri yako, lakini anaitwa Emmanuel. Na alisema wakati mwingine wakati nahubiri, mimi ni mmoja wao ambao walikuwa nafunga macho, na kufunga macho nafikiria pengine nalala, lakini nilisikia hiyo. Na vile nilisikia hiyo ni jambo la muhimu. Usifikiria kwamba uko peke yako. Fikiria uko peke yako. Kuna watu ambao unaweza kuwaendea na unaweza kuwauliza. Wanajua kila kitu. Hawataki kuuliza. Don't join that group. Join the group that consults. And when you consult, you'll go far. Sawa? When you consult, you'll go far. Utafika pale tumefika. Na hiyo safari sio rahisi, ni safari ndefu ambayo inahitaji those who can journey together with you in this long journey of serving the church and serving God. Kwa hayo mengi, nakutakia kila la heri na baraka yake Mwenyezi Mungu, na karibu katika huduma ya mapadri katika jimbo la Bungoma.
Then naomba niwajulishe ndugu zangu ambao kwa Kisumu, mumuombee, yeye bado ni mseminari. Hivi karibuni kulikuwa na katika mahubiri kuna point ya matumaini, muombee sana. Shemasi Dennis Ranginya kutoka Kisumu Archdiocese. Padri Stanislaus Osidi kutoka Kakamega Diocese. Padri Andrew Omondi kutoka Kakamega Diocese. Be a priest who will serve the people of God with joy and love. Thank you.
Asante Padre, wakati wa keki.
Ongee kwanza, acha nishukuru Mungu kwa chakula ambacho ameweza kutujalia, ametupatia siku ya leo.
Sababu tumefunzwa tuwe watu wa kushukuru kila wakati. Na ndiposa padri wetu wageni hasa Alphonse anaweza kutumia ili aweze kupata nguvu ya kufanya kazi yake. Na kama mnavyoelewa ni siku yake.
Leo kuchua kulia. Jina la Baba na Mwana na Mwoyo Mtakatifu. Amen.
Zawadi zimeanza kuingia. Kwaya, mnaomba ya kwamba pia kuna wageni wengine waalikwa wanataka kutumbuiza Wakristo. Kwa hivyo tukimaliza huo wimbo tutapeana nafasi kwa wengine. Haya, khulikho nende sikundi sindi syenya khutumbuiza bakeni wakati wa zawadi. Makombe Parish ni nafasi yenu, wakifuatiwa na parishes zote ambazo ziko hapa zikiongozwa na Kibabii. After Makombe it is Kibabii na parishes zingine wote wafuate. Tuko na kikundi kingine.
Ukenda nanu wapanga. Hata bukeni nanu wapanga. Wele nanu manya buramu bw'omwana.
Mayo manya buramu bw'omwana. Manya buramu bw'omwana. Mayo manya buramu bw'omwana. Mayo manya buramu bw'omwana. Mayo manya buramu bw'omwana.
Nanu manyire buramu bw'omwana.
Mayo manya buramu bw'omwana.
Mwalimu ikitewe bulayi bw'omwana.
Mayo manya buramu bw'omwana.
Mwalimu ikina bulayi bw'omwana.
Mayo manya buramu bw'omwana.
Watabongo zipili oliye na baba.
Mayo manya buramu bw'omwana.
Mwalimu nanu ngomanyire.
Nanu manya buramu bw'omwana.
Nanu manya buramu bw'omwana.
Mayo manya buramu bw'omwana.
Bataremi una bulayi bw'omwana.
Mayo manya buramu bw'omwana.
Bataremi nawe bulayi bw'omwana.
Mayo manya buramu bw'omwana.